Chana mawimbi na Iyamba Lyetú TV, habari mbichi mbichi. Hakuna biashara bila matangazo. Unapohitaji mambo yako yafahamike kwa kishindo kwa dakika moja tu, wasiliana na Iyamba Lyetú TV ili ikupeperushie matangazo ya biashara na mambo yako mengine mengi tu. Iyamba Lyetú TV ndicho kiungo pekee cha kati kiwezacho kukuunganisha na wateja wako au mshirika wako popote pale alipo kwa haraka zaidi. Iyamba Lyetú TV, habari mbichi. Iyamba Lyetú TV, habari zitakazodumu daima. Iyamba Lyetú TV, TV pekee ya Kiswahili Afrika Mashariki na Kati yenye ubora wa hali ya juu.
Ndugu mtangazaji, nasema jambo ni kwa majina ni coordonnateur au mratibu wa shirika la raia la wananchi katika jimbo letu la Sud Kivu au Société Civile Citoyenne Sud Kivu. Ni John Mayabishi Ngabigira. Nimependa au nimependelea zaidi bwana mtangazaji kuréagir par rapport ya wandugu wafuatao ambayo ni Magloire Ndogo na ndugu Muhumuza Jacques ambao ni porte-parole wa ASLDH ambaye amezungumuza kuhusu Mheshimiwa Bitakwira Bihona-Hayi Justin kwa kuonesha ya kwamba ndugu Bitakwira au Mheshimiwa Bitakwira ni mmojawapo ambao ya watu wanakwenda kuzorotesha usalama katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo hususan Sud Kivu. Ndugu mtangazaji, acha nikwambie ya kwamba amekwenda kueleza kuhusu kushuka kwa wandugu zetu wazalendo ambao wameonekana katika mji wa Uvira, tarafa la Uvira na la Fizi, na hilo jambo likaonesha kwamba limemkera zaidi na kuonesha kwamba wao walikuwa discriminé. Bwana mtangazaji, hata nikuambie kwamba ujio wa Mheshimiwa Bitakwira tumeuona na tumeupokea kwa amani, kwa usalama, akiwa na ujumbe wa kuonesha ya kwamba alikuja katika mbinu za kuhamasisha au za kuweka watu pamoja ambayo tunaita pacification, kwa sababu kulikuwa itilafu au kulikuwa mizozano kati ya wazalendo wa Fizi na wa teritwari ya Uvira, na ni hapo mizozo hiyo ilikwenda kuendelea na ikaonekana kwamba hiyo mizozo itakwenda kuzaa madhara. Na yeye kama notable, yeye kama mbunge na yeye kama mwanasiasa ambaye anaona mbali, alikwenda kuona kwamba hilo jambo si jambo muhimu, kuona kwamba wazalendo wanakwenda kupita katika njia zisizokuwa ndani ya objectif yao. Ikamubidi yeye kama mbunge kuweza kuwarecadrer, na katika mazungumzo yake alituonesha ya kwamba ameita wazalendo wote pasipo ubaguzi, na katika wazalendo wote aliowaita tumeona ambao walijiita wazalendo, na yeyote yule ambaye anajijua kuwa ni mzalendo ameweza kuwasili na tumewaona na kuwafanyisha kikao na kuwaonyesha jinsi gani ya kuweza kuishi, jinsi gani ya kuweza kulinda raia na mali yao. Nadhani ya kwamba yule ambaye hakuweza kuwasili, nafikiri kwamba yule anajijua ndani mwake kwamba sio mzalendo, kwa sababu kama walivyozungumza ndugu zetu Magloire Ndogo na Muhumuza Jacques, walionyesha kwamba wandugu zao hawakuweza kukuwa invité, ijapokuwa wameinvite au wameita wazalendo. Sasa hatukwenda kuelewa wandugu zao gani ambao hawakukuwa invité au ambao hawakualikwa, kwa sababu tunajua kuna Gumino na wengineo ambao wako pamoja na Gumino, na tunajua mafaa au madhara ambayo Gumino amekwenda kufanya katika Haut Plateau na Moyen Plateau. Tunajua mauaji ambayo yamekwenda kupitika katika milima mirefu na mifupi ambayo amekwenda kuyatenda, na labuda ni hiyo mojawapo ambayo ilituma kwamba wasiweze kuonekana katika idadi ya wazalendo, wakijifahamu kwamba wao sio wazalendo. Ingekuwepo wangejua kwamba wao ni wazalendo, bwana mtangazaji, wangeweza kujiripoti, wangeweza kuwasili pasipo na shida, lakini kwa sababu walijijua kwamba sisi jina letu halikutajwa, na wakati haujaitwa kwa jina lako hauwezi kukaitika wakati sio jina lako. Inamaanisha neno uzalendo kwao haliwahusu, inamaanisha neno uzalendo kwao sio jina lao.
Na ndiyo maana hawakuweza kukubali mwito wa wazalendo. Na acha nikwambie ya kwamba asionyeshe ya kwamba Bitakwira alienda kuonesha jambo la chuki, kwa sababu teritwari ya Fizi, teritwari ya Uvira ina masikitiko zaidi na ina damu ambayo inakwenda kumwagika katika mili yao kutokana na yaliyopitia hapo awali. Tunajua ukatili ambao umepita hapo mbele, mamasakre na vinginevyo ambavyo vimepita, na vyote vimetokeana kwa sababu yao na vyote vimetendewa na wao. Sasa kwa nini leo waweze kumshutumu Mheshimiwa Bitakwira kwamba anakwenda kuzorotesha amani? Tunasema la hasha. Tunamshukuru mbunge Bitakwira na Mungu amsaidie, Mungu ampe nguvu aweze kuwa naona mbali, kuweka watu pamoja kwa ajili ya kulinda nchi yetu, kwa ajili ya kuleta amani katika nchi yetu. Tunampongeza na kumpa heshima zake Mheshimiwa Excellence Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Président de la République, chef de l'État et garant de la nation, ambaye amekwenda kukubali ya kwamba watoto wake wakusanye, ya kwamba watoto wake wawe kwenye umoja pasipo kutengana, na ni hapo kumekwenda kutoa suluhisho, na suluhisho hilo ndilo labuda limekwenda kuleta vikwazo kwa ndugu Jacques na Muhumuza na bwana Magloire Ndogo, limekwenda kuwakwaza kwa sababu wao ndani mwao imeonyesha ya kwamba walikuwa wamepata benefits katika ile kubaguana, katika ile mafarakano. Wao kwao walikuwa wameona kwamba wamepata fursa nzuri ya kuweza kufanya wanaoyataka. Labuda moja kati wao au moja kati yao alikuwa ndani ya wale ambao walikuwa wanaleta zile vurugu, walikuwa wanaleta mambo ya kuchochea, ili mradi hiyo fujo isikwende kuisha, ili mradi hiyo mikokotano isikwende kuisha. Lakini walivyosikia ya kwamba suluhisho imepatikana, ni hapo wamekwenda kukwazika. Lakini wakati vurugu ilikuwa hakuna bwana Jacques hakuzungumza Muhumuza, bwana Ndogo hakwenda kuzungumza, lakini kisha kuona mafanikio ndio amekwenda kuonesha kwamba Mheshimiwa Bitakwira anaonekana kwamba ni adui, na kwenda kumwambia wandugu zangu ambao wamekwenda kusema hivyo watulie, waache nchi iende na amani, kwa sababu tunahitaji amani. Miaka iliyopita tutaki kukumbuka yaliyofanyiwa, sasa tugange mapya. Ni hivyo bwana mtangazaji, aksanti.